Unyama ni mwingi mnyama. Nasema unamjua Simba?
Tunakuomba sana usiongelee mambo ya usajili.
Tuanze na salamu ipi? Ya nyumbani au ya chama tawala? Tuanze na nyumbani. Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Sasa twendeni ya chama tawala. CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! UVCCM oye! Asanteni sana. Asanteni sana viongozi wote wa UVCCM, itifaki imezingatiwa. Niseme asante sana kwa kunialika hapa, nami niweke wazi kwamba nina furaha kubwa kuja kujumuika na vijana wenzangu kujadili, kupanga na kuzungumza kuhusiana na mustakabali wa taifa letu, mustakabali wa Tanzania, mustakabali wa taifa letu unajengwa na sisi vijana wa leo ambao ni vijana wa UVCCM. Kwa hiyo kila kijana ambaye yuko hapa hii leo afahamu ya kwamba Tanzania ijayo, Tanzania ya kesho inamhitaji yeye, inamsubiri yeye. Na kwa mantiki hiyo, kila kijana ambaye yuko hapa ana wajibu na anapaswa kujiunga na UVCCM ili kuliendeleza gurudumu la taifa letu.
Piga kelele kwa UVCCM.
Lakini nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza viongozi wote wa UVCCM kwa kuanzisha kampeni kama hizi, kuwakusanya vijana kwa pamoja na kuwaeleza umuhimu wa wao kujiunga na jumuiya hii, lakini kama haitoshi kusimama mstari wa mbele kuipigania Tanzania yao na kuiongoza Tanzania yao. Nami nikuombe katibu mkuu na mwenyekiti Comrade Kawaida kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuwakusanya vijana linafanyika nchi nzima, linakuwa endelevu, kuhakikisha kwamba UVCCM inakuwa hai na kila kijana wa Kitanzania anakuwa ni mwanachama wa UVCCM. Ndugu zanguni vijana, kama kuna kitu ambacho haupaswi kujifikiria mara mbili ni wewe kuwa CCM. Na kama kuna maamuzi sahihi umeyafanya kijana, basi ni wewe kuwa CCM. Kwa hiyo hapo ulipo kijana, jipongeze ya wewe kuwa CCM, na tambua ya kwamba umefanya maamuzi sahihi na maamuzi uliyofanya hii leo yatakwenda kuisaidia Tanzania miaka mingi baadaye. Lakini mbele yetu tunayo mambo mawili makubwa ambayo kila mmoja anapaswa kuyafanya kwa ukamilifu na kuyafanya kwa kutumia fikra za ki-CCM. Kwanza ni kushiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa, na ukifika muda huo chaguo lako la kwanza linakuwa ni CCM. Tukimaliza hapo tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hapo ndo tujiulizi mara mbili, ni CCM, jambo linakuwa limekwisha namna hiyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kunialika, asanteni sana kwa kuja. Tuendelee kufurahia mema ya CCM. CCM oye! Asanteni sana.
Wanangu wa Simba Sports tambeni, tamba tamba.
Tunaomba msemaji wa Azam. Msemaji wa Azam. DJ, tuletee Azam.
Kuna wakati nimewahi kujua kwamba pengine mimi mjanja kuongea mpaka ambako nimefika leo hapa. CCM oye! Viva vijana, viva! Huku sijasikia magoli uwanjani, huwa tunashangilia sana. Hebu wekeni ule uzito leo. Viva vijana, viva!
Viva!
Mheshimiwa mgeni rasmi na meza yako kuu, naomba niseme kwa kifupi tu kwamba itifaki imezingatiwa, lakini kwenye mazungumzo yangu leo ningependa kuzungumza kuanzia kwenye quote mbili. Quote ya kwanza ni ya Jose Sal. Huyu ni mwanafalsafa kutoka Cuba. Nikisema Cuba mnanielewa eh? Jose Sal anasema the youth is yesterday, today and tomorrow. Vijana ni jana, leo na kesho. Namna pekee ya sisi kuwa jana ni kuwa na chaguzi bora ambayo tumechagua leo. Namna vizuri ya kuwa na leo nzuri ni kuishi leo kwenye msingi ambao tunautaka, lakini namna bora ya kuwa na kesho bora ni uchaguzi mzuri ambao utaanza kuufanya jana, uishi leo, alafu kesho ule bata nayo ni CCM. Kwa hiyo ni bora tukaangalia kama ambavyo tunakuja pamoja kwenye matamasha ya michezo, kama ambavyo tunakuja pamoja kwenye matamasha ya burudani, ndivyo hivyo hivyo tutengeneze njia bora ya sisi kuto kuingia mitaani kulalamika, njia bora ya sisi kujitengenezea njia zetu kwenye kujiajiri na kuajiriwa, lakini njia bora ya kuyaishi maisha yetu kama vijana. CCM oye! Kwa hayo machache, naomba niwaambie, au nisiseme? Niseme nisiseme? Mi mwenzenu, sawa eh? Mi mwenzenu, lakini mwanenu sana. Tuishi kwenye misingi, tukae kwenye njia, tuchague kilichokuwa bora. Nikisema hivyo kwa sisi wasomi wa Cuba tunaelewana. Tabu iko pale pale. Asanteni.
Asante. Makofi kwake. Asante. Sasa nitapenda ku Hello.